Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako mpenzi mfuatiliaji wa Muhenga TV. Karibu kwa habari za hivi punde katika lugha bora tukufu ya Kiswahili. Mimi naitwa Barwani Muhenga nikikuripotia moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Kenya. Wakazi wa mtaa wa Eastleigh huko jijini Nairobi wamebaki kwa mshangao baada ya mwanamke, bintiye na mpwa wake kuuawa kikatili na miili yao iliyokatwa katwa kutupwa katika maeneo tofauti huko Nairobi na Machakos. DRC, Felix Tshisekedi amesema katiba ni dhaifu, inahitaji marekebisho. Mashambulizi ya drone ya Uturuki yawaua raia 27 huko nchini Syria. Elon Musk anawapa baadhi ya wapiga kura dola bilioni 1. Hayo na mengine mengi, basi ungana nami ndani ya taarifa ya habari kamili. Jeshi la anga la Uturuki limevamia maeneo ya Wakurdi nchini Iraq na Syria kama kisasi kwa shambulio kwenye kampuni muhimu ya serikali ya ulinzi lililosababisha vifo vya watu watano na wajeruhi zaidi ya 20. Alhamisi, Wizara ya Ulinzi ya Taifa ilisema malengo 47 yameharibiwa katika mashambulizi ya anga yaliyofanyika Jumatano, bila kutoa maelezo zaidi kuhusu maeneo yaliyolengwa. Ilisema hatua zote zilichukuliwa ili kuzuia madhara kwa raia. Waziri wa Ulinzi Yasar Guler alisema vikosi vya Uturuki vilishambulia malengo 29 kaskazini mwa Iraq na 18 kaskazini mwa Syria. Vikosi vya kidemokrasia vya Syria SDF ambavyo vinaungwa mkono na Marekani vilisema kuwa Alhamisi mashambulizi ya anga ya Uturuki kaskazini na mashariki mwa Syria yalisababisha vifo vya raia 12 wakiwemo watoto wawili na wakujeruhiwa watu 25. SDF inaongozwa na kikosi cha ulinzi cha watu wa Kikurdi YPG na inajumuisha wapiganaji wa Kiarabu. Ni mshirika mkubwa wa muungano unaoongozwa na Marekani dhidi ya ISIL. ICC inadhibiti robo ya Syria ikijumuisha maeneo ya mafuta na sehemu ambazo wanajeshi wa Marekani takriban 900 wamewekwa. Maswali yameibuka kuhusu uhalali wa pesa za bilionea wa teknolojia Elon Musk kwa wapiga kura wa majimbo mbalimbali wanaotia saini ombi lake kabla ya uchaguzi wa Marekani tarehe 5 mwezi Novemba. Ombi hilo liliundwa na kundi la kampeni la Musk la America PAC ambalo lilianzishwa ili kumuunga mkono Donald Trump katika kinyang'anyiro cha urais.
Which is that we are going to be awarding $1 million to randomly to people who have signed the petition.
Lakini wataalamu wa sheria wanasema huenda hilo linavunja sheria ya Marekani kutoa pesa kwa mtu aliyesajiliwa kama mpiga kura. Wale wanaoleta mpiga kura mwingine atakayetia saini kiasi cha dola 47 za Kimarekani, kiasi cha juu cha dola 100 kwa kusaini au kumleta mtu wa kusaini, hutolewa huko Pennsylvania, jimbo ambalo ni uwanja wa vita kati ya Trump na Harris, na kura zao huko zinaaminiwa zinaweza kuamua mshindi wa mwisho. America PAC inasema wale wanaotia saini ombi hilo wanaashiria kuunga mkono kifungu cha kwanza na cha pili cha katiba ya Marekani. Kila siku hadi siku ya kupiga kura tarehe 5 Novemba, zawadi ya dola bilioni 1 itatolewa katika mfumo wa bahati nasibu kwa mtu yeyote aliyetia saini katika mojawapo ya majimbo 7. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anasema kuwa katiba ya nchi hiyo inapaswa kurekebishwa kwa sababu ina udhaifu fulani. Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Tshisekedi kuzungumza hadharani kuhusu swala hilo lenye utata baada ya chama chake cha UDPS kuanzisha kampeni mwezi huu ya kurekebisha katiba. Katika hotuba yake kwa lugha ya Lingala, Rais Tshisekedi alisema kuwa katiba inapaswa kurekebishwa kulingana na hali halisi ya Kongo.
Tokolemba te bitumba oyo babandi biso, oyo bazali kobundisa biso, tokolemba yango te.
Tshisekedi alisema pia kuwa hatua hii haitaathiri idadi ya mihula katika uchaguzi wa rais, lakini wapinzani wake wanasema kuwa ni njia ya kujaribu kufanya kampeni kwa ajili ya muhula wa tatu. Wanamtaka aachie madaraka wakati muhula wake wa pili aliyoapishwa Januari 1 mwaka huu utakapomalizika. Wakati wa ziara yake siku ya Jumatano katika jimbo la Tshopo kaskazini mashariki mwa nchi ya DRC, Tshisekedi alisema kuwa katiba inapaswa kurekebishwa.
Oyo ekoya eya, oyo ekoya.
Miongoni mwa sababu alizozitoa, Tshisekedi alisema kuwa kulikuwa na ucheleweshaji wa kuanzisha taasisi baada ya uchaguzi wa hivi karibuni na kwamba kuna udhaifu katika mamlaka ya wakuu wa mikoa.
Mwanamke aliyetambulika kama Waris Daud, bintiye Amina Abdir Rashid mwenye umri wa miaka 21 na mpwa wake Nusaiba Dahir mwenye umri wa miaka 12 walitoweka Jumatatu usiku kulingana na polisi. Siku ya Jumanne, familia yao ilipokea habari za kuhuzunisha kwamba miili za jamaa zao zilikuwa zimegunduliwa Parkland na mwingine huko Bahati, huku mabaki ya mama yao yakipatikana msituni huko Machakos. Wote waliuawa kwa njia sawa.
Mama alikuwa anaenda hospitali, wakaitwa, wakapigiwa simu, wakaambiwa mama yenu inaitwaje, I feel poa. So wakakuja wakamwendea kwa nyumba, venye wamemwendea kwa wakamwendea wakampata kwa gari. Venye walimpata kwa gari pia wao wakaabductiwa hivyo. Ndio tukapata.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Athi River Kusini, Phyllis Muthoni, Jumatano alithibitisha kuwa mwili wa mwanamke ulipatikana karibu na shule ya sekondari kwenye barabara ya Kyumbi, Machakos, eneo la Kiamuteke, tarafa ya Kinani. Kwa mujibu wa kamanda huyo, mwili huo ulikuwa umekatwakatwa na inaonekana kwamba wauaji walitumia kitu chenye ncha kali kumuua. Mikono ya Waris ilikuwa imekatwa na haikupatikana eneo la tukio. Kamanda wa polisi wa Nairobi, Adamso Bungei, alithibitisha kuwa kitengo cha kuchunguza mauaji kuwa kimechukua jukumu la uchunguzi.